Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, na tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku ameweza kumpost hapa mwanadada Kajala Masanja na ameweza kuandika ujumbe mrefu kwelikweli kwenda kwake. Nadhani ni anaona kila ambacho kinaendelea mitandaoni, Kajala Masanja ambavyo anambania sana Harmonize kumrudia. Kajala Masanja ambavyo hataki kabisa swala zima la kurudi kwa Harmonize Makonda, au sio? Licha ya kwamba watu wengi sana wanambembeleza Kajala, lakini Kajala wala hataki kusikia wala hataki kuona nini kinachoendelea. Sasa amemposti hapa Kajala, alafu nakuja na kusema kwamba fact, Kajala, namna mojawapo ya wewe kuwa mwanamke bora na mwenye busara ni kuwa na uwezo wa kujua na kutambua mwanaume sahihi katika mwanaume sahihi na kisha kumkeep. Anasema namna mojawapo ya wewe kuwa mwanamke bora na mwenye busara ni kuwa na uwezo wa kujua na kutambua mwanaume sahihi na kisha kumkeep. Unakumbuka jamani, kuna ujumbe ambao aliweza kuandika Mwijaku siku za nyuma kuhusiana na Harmonize kwamba ukiona unamng'ang'ania sana mwanamke alafu yeye hataki kukukubalia, manake huyo ajue thamani ya muda. Mwijaku akamwambia achana naye na nini, ajitambue huyo na nini. So amekuja hapa na kumwambia Kajala kwamba namna mojawapo ya wewe kuwa mwanamke bora na mwenye busara ni kuwa na uwezo wa kujua na kutambua mwanaume sahihi ni yupi na kumkeep. Wanawake wengi wanafunga na kumuomba Mungu awape mume bora, lakini wanashindwa kumtambua pale anapokuja katika maisha yao. Anasema kwamba kwa wanaosoma Biblia, Abigaili mwanamke wa Nabali anatabainishwa na namna alivyokuwa na uwezo wa kumtambua mwanaume aliye bora. Unaambiwa Abigaili alivyosikia kwamba Daudi anakuja katika mji aliopo kulipiza kisasi kwa mumewe Nabali ambaye alimtukana Daudi, alijiandaa haraka haraka, akaandaa misosi mitamu na kukimbia kwenda kumpokea Daudi. Na alivyoonana naye tu alimuinamia na akazungumza maneno matamu ya kumpamba Daudi, ambaye kwayo Daudi hajawahi kuyasikia kwa mtu yoyote yule. Alimsifu kuhusu ukuu wake Daudi. Alimwambia kuwa ulimwengu mzima una taarifa ya namna Daudi alivyo mbabe wa vita. Alizungumza maneno matamu sana juu ya Daudi, na maneno hayo yalimwangusha, yaliugandisha kabisa moyo wa Daudi. Hiyo ni Samueli 1 sura 25 mstari wa 18 mpaka wa 32. Maneno matamu yakamfanya Daudi agaili mipango ya kumwangamiza Nabali na karudi alikotoka. Wiki moja baadaye, Nabali mume wa Abigaili alivyofariki kwa kupigwa na Mungu, Daudi akamtumia Abigaili WhatsApp message, akamwambia, nimesikia kuwa mumeo amefariki, ninapita katika mji wako kesho. Je, utapenda upate kahawa na mimi? Kilichotokea kinabaki kuwa historia. Abigaili akawa malikia wa mfalme Daudi. Kajala Masanja, kuolewa na mtu sahihi sio kuomba tu, bali inaendana na uwezo wako wa kujitambua wewe binafsi, vipaumbele vyako visivyoathiri matakwa ya huyo mwanaume. Kutambua mwanaume sahihi anapokuja kwako na kufahamu ni jinsi gani unamkamata kwa maneno matamu ya kinywa chako. Yes, mkamate kwa busara zitokazo kinywani mwako. Aski Mwijaku hatukufundishi. Ni ujumbe ambao Mwijaku ameweza kuuandika. Kwa maneno haya manake Mwijaku hatambui, hana bado ule utambuzi wa kujua kwamba yes, huyu ni mwanaume sahihi amekuja kwangu, au huyu si mwanaume sahihi amekuja kwangu. Yakaja akasema kwamba unamshawishi mwenzako akakae na mvuta bangi. Tuliwajika. Eti Mwijaku anamshawishi Kajala akakae na mvuta bangi. Tuna maneno kweli kweli ya ovyo. Yao mwingine akaja akasema kwamba si akamuombe msamaha Sara, mbona umekazana tu kwa Kajala, kuna nini? Kwa sasa kwamba jamani, mnaleta uchawa hadi kwenye mapenzi. Kwa sasa kwamba hivi Mwijaku, unajua uchungu wa mtoto wewe? Yaani kama mimi ndio Kajala siwezi kabisa kukubali kurudiana na mwanaume aliyemwashia taa mwanangu. I say, yani Konde hana adabu. Ni bora angeenda kufanya ujinga huko nje na sio kwa mwanangu wa kumzaa. Hapa akaja akasema kwamba mbona wewe mayai ya kuku na kuku pia unakula. Kwa sababu kwamba kwa hiyo kutaka kusemaje wewe kuweza au kwamba kwa hiyo kutaka kusemaje wewe kuweza au unaongea tu, huyo ni msanii wewe, ungefanyiwa hivyo au ungejisikiaje wewe? Au mnataka arudi ili azalilishwe tena? Ya mwingine akaja akasema kwamba andika kwamba andiko zuri sana isee hili Mwijaku mweza kulitoa. Kwa sababu kwamba huyu bado anampenda Konde Boy, ila upande wa pili ndo wanamkataza. Usikute walishampa pesa juu asirudi. Kwa sababu kwamba ukweli nampenda sana Kajala kutoka moyoni mwangu. Tatizo Harmonize usanii mwingi, ila kama kaomba msamaha msamehe tu mama. Na sisi mabinti tuna shawishi kwamba tunashawishi. Ahopo hata Paula alimshawishi sana, msamehe tu mama. Kwa sababu kwamba wakati Brianna alikuwepo hamkujua thamani yake. Kwa sababu kwamba yani jamani yetu anaumia, kwamba yani jamaa yetu anaumia vile, mwanamke mwenyewe mzuri, mwanamke wenyewe mzuri basi wa kawaida sana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kumbe wakati mwingine una akili tu vizuri eh? Mwingine sasa kwamba acha kumdanganya dada wa watu, kwa hili Kajala atajishushia sana heshima yake, so ni vyema akafocus mbele na maisha yake. Anasema kwamba Kajala thamani yake imeonekana baada ya yule Brianna kumaliza mkataba wake.